Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Konki Master, na kikubwa ambacho kimenifanya nimtafute ili tuzungumze naye ni kuhusiana na vitu ambavyo tunaviona sasa hivi kwenye industry. Konki ni mkongwe na anafahamu wasanii wengi sana, lakini pia tunaona zile growth za wasanii wetu. Kwa hiyo tuko hapa tunataka tuzungumzie ukuaji wa wasanii ambao tumeuona hivi juzi. Alikiba amefungua TV yake na radio kwa pamoja. Tuko na Konki, tunaweza tukazungumza na ili aseme na yeye kwa upande wake, hichi kinachoendelea sasa hivi ni ukuaji ama ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu kila mtu anazungumza la kwake. Wengine wanasema ni ubishani wa biashara, wengine wanasema kuna kitu kinataka kizimwe, ndio maana hiki kingine kimekuwa. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Kaa nami. Konki, mambo vipi?
Mzuka mwingi.
Uko poa?
Niko poa.
Harakati zinasema.
Harakati chini ya Mwenyezi Mungu zinasonga kama kawaida, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajawahi kushindwa. Kwa hiyo na Mambas family hatuwezi kushindwa. We never give up, we never been scared, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hajawahi kuogopa.
Nakumbuka mara ya mwisho nilikutana na wewe ilikuwa ni kanisani kama sikosei. Umefunga kwa Kwaresma hii sasa hivi.
Ya, kwa lazima ni mimi nafikiri nimefunga toka nimeanza kuumwa, kwa sababu kama unaumwa utafanya mishe gani? Utafanya dhambi gani? Umekuwa mtu wa kitandani, huwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo toka 2021 mwishoni, 22, 23. Kwa hiyo huo ni mfungo tosha. So naendelea, ila kwa sababu hata nyinyi Waislamu, Wakristo, ukiwa unaumwa hutaki kufunga kula, sababu pengine unatumia dawa. Kwa hiyo ukiwa afya yako ni mgogoro, ni marufuku kufunga. Ukifunga ni dhambi. So mimi ni mgonjwa, kwa hiyo sili, naendelea na mazoezi kama kawaida, lakini dhambi zingine zote hizo hazipo.
Kuna ile ya kusema tunafunga kwenye matendo na sio kufunga kula. That is what you mean.
Ya, kwa sababu unapofunga kula maana yake ni kujinyima vile vitu unavyovipenda. Yaani kwa sisi Roman tunasema ni malipizi ya dhambi. Mfano nikwambie kitu kimoja, we hapo, we ni mdogo wangu, alafu mimi nije nikuibie pesa zako kwa ajili ya mishe zako, alafu unakuwa unalia kila siku pesa, yani zile pesa zimeenda, nimezichukua mimi. So mimi siwezi kwenda kwa Mwenyezi Mungu nikasema Mwenyezi Mungu nisamehe. Akusamehe tu kirahisi, wakati huyu uliyemuibia analia kila siku. So dhambi ili usamehewe kikamilifu ni lazima uifanyie malipizi ya dhambi.
Okay.
So aidha hiyo pesa baada ya muda umfuate huyo mtu, samani nilichukua, chukua hiki. Kwa sababu unaweza ukakuta na watoto, watoto wanashindwa kwenda shule. Hiyo pesa ilikuwa ni ya kulipa pango la nyumba, kafukuzwa kwenye nyumba analia, alafu wewe unaenda tu kanisani, msikitini, naomba msamaha, ipo hiyo. Ndio maana kuna malipizi ya dhambi kwa kile ulichokifanya, yaani kujitesa na kujinyima kwa ajili ile dhambi yako.
Okay. Sawa sawa, hapo sasa nimeelewa. Kwa maana hiyo sisi wengine ndugu zetu Waislamu, niwatakie tu mwezi mtukufu mwema. Tuanze kufunga jamani. Tufunge kwenye kila kitu, tufunge kwenye madhambi, tufunge kwenye kujinyima, tufunge kwenye kila kitu na tuache kwenda kuvunja jungu, maana nawajua. Okay, tuanzie hapa Konki. Kilichotokea kuhusu Alikiba, ufunguzi wa redio yake mpya kwanza, umeuona?
Ya, nimeona watu wengi wanaongea redio sio yake, sijui ni ya mabosi fulani. Kwenye nimeona kwa sababu nafuatilia. So kwanza nimpongeze Clown TV, Clown FM imekuwa ni moja ya media Tanzania, kwa sababu Tanzania ina uhitaji wa vyombo vya habari. Tanzania tuko milioni 60 na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa hilo nampongeza kwa kufungua hiyo media. Lakini media zina changamoto. Kufungua tu media sio sababu kwamba nina makamera, nina mic, makompyuta na nini. Media inahitaji vitu vingi sana, sio masiala. So mimi na uzoefu. Media kwanza ni lazima mazingira ya ufanyaji kazi, namaanisha ofisi, Yawe mazingira mazuri ya kumfanya mfanyakazi, yani mtangazaji, DJ, kila mtu aliyepo pale awe comfortable. Ushanielewa? Sio wewe unafungua radio na TV alafu umepanga vyumba viwili, aidha kwenye jengo la CCM au kwenye jengo fulani. Radio nyingi tunaona ziko kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo unakuta chumba kimoja ni studio, ndio watangazaji wako pale. Chumba cha pili ndio kama reception, wamekaa pale wamebanana. Maana yake ni bora uache, sababu yale mazingira sio mazuri. Kila mtangazaji, DJ awe comfortable na kompyuta yake amekaa hapa. Radio kwanza inahitaji rasilimali watu. Rasilimali watu maana yake ma DJ, watangazaji wakali. Sawa? Ukitoka watu wawili inahitaji transportation, yani kuna habari Kibaha tayari wameshaenda. Lakini unakuta kuna media zingine mtangazaji anakuambia kuna habari Kibaha, bosi hana nauli. Kwa nyinyi mtakuwa media za mwisho tu.
Okay.
Ushaelewa vizuri. So kuna sehemu, yani mazingira ya kazi, rasilimali watu na mishahara yao iwe bora. Kwa sababu habari ni jambo linalotokea muda wote, asubuhi, mchana, jioni, usiku. Kuna moto unatokea usiku. Huyu mtangazaji wako anafikaje kwenye hilo tukio? Kamera ziko wapi? Ushanielewa? Kwa hiyo ndo maana chombo cha habari kuwa namba moja, kila tukio media haitaki kupitwa na hilo tukio. So umeshanielewa? Sasa unakuta kuna media, kuna radio, TV haina hata ripota Mbeya, haina hata ripota Arusha, wapi, naona sema na media. So Crown Media na watakia wafanye mapinduzi kwenye upande wa habari kama alivyokuja Wasafi Media.
Okay.
Wasafi Media wamekuja kwa kishindo kweli, na mpaka walipo yani wanakimbiza kweli radio na TV. Ni kwa sababu ninachokisema studio zao, mazingira mazuri, na pili rasilimali watu ambao ma DJ wakali, watangazaji wakali. Pia kwenye media lazima uwe na kitengo cha creators, wabunifu. Bila hicho redio itakuwa imepoza. Wabunifu namaanisha nini? Unaona kama jingo kama lile Clouds FM. Mtu anayefanya jingo kama lile ameajiriwa pale Clouds kwa sababu ya hizo tu jingo, na unaweza ukakuta sio mtangazaji. Unaenda EFM wanakuambia EFM mziki unaongea. Nani anafanya hizo sauti? Kuna watu wa hiyo kazi na wala sio watangazaji. Kwa hiyo watu ni watu wawili tofauti, mtu wa matangazo na mtangazaji. Kuna kama Wasafi, unaona kama Wasafi TV, Wasafi TV Africa is watching. Nani anayetoa ile sauti? Kwa hiyo kuna watu wenye zile sauti, wao ni kushinda studio, kubuni. Sasa hao watu wanatakiwa wawe kama 10. Ushaelewa vizuri? Kipindi bora cha radio kwenye radio yako kinahitaji karibu watu 8. Mfano tu Wasafi pale, The Switch, kuna Liliomi, Amigel, Leimshana yupo sasa hivi, sijui anaumwa, yuko Mtimkavu watatu, DJ wanne, watano, wanne au wawili maproducer wa kipindi. Sababu mmoja anaweza akawa anaumwa, mwingine yupo. Hao ni wangapi? Hao wanafika 6. Ushanielewa? Sasa hawa wakiwa 6, unaona hawa wanahitaji kula, hawa wanahitaji mfuko huu umetuna. Ukienda XXL ya Clouds kuna Damu Mchomvu, B12, kuna Ken the Lamadi, Mami Baby na nani ule dada Mzanzibari? Aya Minali, kuna DJ. Japo waga wanabadilika lakini DJ, alafu bado maproducer wawili, kuna Sudi Brown, kuna John Jackson 255. Angalia hicho kikosi. Naenda kwenye public first ya Clouds, wakina Feto, wakina Masudi Kipanya wako wangapi? Naenda kwa miradi yao wako wangapi? Amplifier. Naenda leo tena kina Gea, wakina Mwijaku, sio wakina Josemara. So hawa watu ndio rasilimali watu. Kuna radio tushaziona zimekuja, mwisho wa siku zimeferi. Mfano East Africa TV na radio ilikuwa moto kati imeanzishwa, lakini sasa hivi kwa nini East Africa TV na radio imeshuka? Iwe Kenya, Uganda isikilizwe wala kutazama, kwa sababu rasilimali watu wamekimbia, na maanisha watangazaji, madije wameondoka, vijana wengi, umeshaelewa. Wengine wako mtaani hawajapata kazi, lakini wameondoka. Kwa nini? Ukata
Kama mpunga hamna.
mpunga hamna, ndio maana vijana wameondoka. Sababu mimi sinakutana nao bwana, miezi mitatu hatujalipwa nini na nini, ushanielewa vizuri. So ni lazima unapokuja kwenye media ulete ushindani, alafu vipindi viwe vya ubunifu, ulete vitu tofauti.
Sio tu leo tena wewe unajiita kesho tena. Shalelewa. The switch unajiita the on. Sasa shalelewa vizuri. So hicho tu ambacho mimi nakizungumzia kwenye media.
Okay, sawa. Kwa jinsi tunavyomtazama na kauli ya Baba Levo anasema kuna muda watu watachoka kusikia sauti yako, watatamani kuona uwekezaji wako. Kwenye huu uwekezaji ambao Ali ameufanya wa Crown Media, Crown Radio tunaweza tukasema hivyo. Ni sawa kufanya ama alitakiwa ajiwekeze kwenye sehemu nyingine, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanalileti baadhi ya biashara ambazo aliwahi kuzifanya mwanzo. Kuna ile energy ambayo alileta lakini haikufanya chochote, ilipotea. Kuna vitu vingi ambavyo viliwahi kuja kwa jina la Ali lakini havikwenda popote. Kwenye huu uwekezaji wa radio anaweza kustick kama vile Baba Levo alivyosema.
Kwa sababu kipindi cha Team Diamond na Team Alikiba, Diamond ana Diamond Kalanga, Alikiba naye akaja na kile ki energy ile, yes, ya kutoka South Africa, Mofaya.
Yes. Inaitwa fire.
Kwa hiyo mitaani ilikuwa na sisi timu Alikiba tuna kinywaji chetu, tuna hawa na wenyewe tuna Diamond Kalanga, tuna vyote hivyo vikafa.
Yeah, that's true.
Mofaya ikafa. So kwenye hili jambo la media kama nilivyozungumza ni zito, sisemei atashindwa. Mimi sio mhukumu, ninachokisema waje kiushindani kweli. Kuzingatia haya niliyoyazungumza, ndio redio yako, TV yako itakuwa powerful. TV ngapi ziko hapa?
Nyingi sana.
Lakini zina nguvu. Hazina watazamaji, hazina wasikilizaji radio. Ushanielewa vizuri. So yeye kama msanii anajua aweke management ambayo inajua, wabunifu, tuone ushindani. Kwa hiyo uwekezaji aliofanya Alikiba ni uwekezaji mzuri, ni nje ya mziki wake, anaingiza pesa kupitia kitu kingine. Swala tu ambalo naweza nikaweka hapa, wasanii wa Tanzania ni mabingwa wa kuiga. Tumekuwa tukiona hata mziki wetu Nigeria wakija hivi wasanii tunaiga tu. Wakija mapiano South Africa ni kuiga tu. So hata haya maisha wanayoishi wasanii, kwamba Wema Sepetu kafungua duka la nguo, wasichana wote Bongo Movie wanataka wafungue maduka ya nguo.
Okay.
Sijui Shilole ana sehemu ya chakula, kila mtu anataka afungue
Sehemu ya chakula.
ya chakula. So hata kwenye hii media naona, kwa sababu anaona Diamond yuko upande wa Wasafi Media, Harmonize naye alitulisha sijui matango poli, akawa mara nina Konde FM kama unakumbuka. Hatujaisikia mpaka leo. Sasa hivi tena nasema Tandahimba FM inakuja. Mpaka leo kimya. Ushanielewa? Sasa Alikiba ndio kaja na TV na radio. So mimi ninachowashauri kwamba hawa wasanii tunatakiwa tuishi maisha ya uwazi, ya ukweli. Wenzetu Marekani, hii mikataba wanaoingia wasanii wetu sio dhambi.
Okay.
Kuna mtu anaweza akatokea na hoteli yake akanifuata mimi. Kwa sababu unajulikana Konki Master, hii hoteli yangu nataka tuite Konki Master Hoteli. Lakini sasa kwa ujinga wangu mimi ataniambia tangaza watu wote wajue ni hoteli yako. Ni kwa sababu nina followers, sababu nina mashabiki, watu wote watasema redio ni ya nani? Ya Konki Master. Lakini kumbe huku nyuma kuna watu karibu watatu ndio wenye hoteli. Mimi natumika pale kwa sababu ni mtu maarufu. Hiyo hata Ulaya, Marekani, mastaa wote tunaona hizi pombe, tunaona perfume za kina wako shared na watu. Unakuta kuna perfume anaitangaza Rihanna, lakini kuna watu wenyewe kama tunaona 50 Cent anatangaza kampuni fulani, kuna watu wenye hicho kiwanda, lakini yeye wamemfuata kwa sababu ana jina, anaipromote hicho kinywaji. Ushanielewa vizuri? Sasa lakini wenzetu wana ukweli wa kusema bwana, mimi niko shared na mtu fulani. Tujifunze hata kwa Jay-Z, Rockefeller alikuwa na mwenzake. Ikafa sasa hivi ni Roc Nation. Ushanielewa? Kwa hiyo mambo ya share au wewe unatumikaje ni vitu vya hizi baa zote kubwa unazoziona Dar es Salaam hapa sio za mtu mmoja. Unakuta wavuvi camp wako watano pale. Sijui unakuta sijui Kidimbu wako watatu.
Watu wamekaja, tufungue biashara fulani, mtaji shilingi ngapi? Milioni 300. Huyu anatoa 100, huyu anatoa 100, anatoa 100, wana move. Na kuna wengine anaweza akaja hata kwenye hoteli hata baa, mhudumu anamhudumia, anajua ni mteja tu, kumbe ndio mwenye mali.
Okay.
Yeye anamjua meneja ndio mwenye mali. Kwa hiyo hayo maisha yapo.
Okay.
So sasa wasanii ambacho wanatakiwa kujifunza, usitake sifa ambazo hauna. Mfano hata Diamond Karanga, mimi napenda kuongea Diamond Karanga zilikuwa ni za Walebanoni. Kiwanda kiko Wakachibelodi Kitonyama, wakina Hassan, shanaelewa. Walivyogombana kwenye mkataba ndio Diamond Karanga ikafa, baadaye ikabadilishwa jina ikawa Fresh Karanga.
Okay.
Alafu wakati huo Diamond anatangaza Diamond Karanga, Joti yeye anatangaza Joti Chips Nuts. Unakumbuka hivyo vyakula vya watoto? Hivyo vyote Diamond Karanga na Chips Nuts ni mali ya wale wakina Hassan. Kiwanda kipo Wakachubelodi, hata mkienda kesho pale.
Okay.
Kwa hiyo walivyokuja kuzinguana kwenye mkataba, Joti akaacha kutangaza vile vyakula Chips Nuts. Diamond naye akaacha Diamond Karanga. So unapopata dili kama hizo, funguka ukweli, bwana niko na huyu na huyu, ni biashara yetu sote.
Okay.
Sio kulishana matango poli na kinywaji kinaitwa Mofaya wakati sio cha kwako.
Okay.
Ushanaelewa? Kwa hiyo tuache huo uongo kwa Watanzania mpaka serikali. Lakini uzuri serikali wage inajua nani mmiliki.
Okay.
Hata mimi nikisema tu sijui redio fulani ni ya kwangu, lakini serikali ndio inatoa leseni, inajua ni mali ya nani.
Sawa sawa.
Ushanaelewa?
Hapo nimekuelewa. Lakini pia nataka tulizungumzie hili. Mwanzoni kipindi ambacho Diamond alikuwa anakuja na Wasafi, asilimia kubwa sana ya watu walisema kwamba ile Wasafi sio yake. Unakumbuka vizuri?
Yeah, nakumbuka vizuri.
Sawa. Sasa on that time Diamond akawa anafanya kazi, watu wakasema what happening there ni kwamba Diamond ametumika, jina lake limetumika. Na hichi ambacho kinatokea kwa Alikiba sasa hivi, naye pia ametumika, kwa sababu ile radio it was there at that time, ila kuna vitu vikawa haviko sawa, kwa ikabidi wampatie King auze jina lake, waeke pale iwe Crown Radio, kwa maana ya kwamba ile radio inawamiliki, ila King amewekwa pale. Lakini kuna baadhi ya watu pia kwa wanahisi labda ni figisu figisu tu za kumchafulia King kwa kusema yeye hana uwezo wa kuanzisha radio.
Yeah, hiyo mimi kwa wale watu ambao wanapinga hivyo vitu, mimi naweza nikasema naungana nao. Na ndio maana mimi waga nachukizwa sana na fake life.
Okay.
Mimi napenda mtu anaishi maisha ya ukweli.
Okay.
Ushanielewa vizuri? Ukiishi fake life wewe ni mtumwa mpaka unaingia kaburini. Hiyo Wasafi inaanzishwa, Wasafi lebo ile ilikuwa ni jina kubwa. Sawa. So hata Wasafi yenyewe ina watu kama watatu huku nyuma ambao wametulia. Ushanielewa? Kiwemo Joseph Saga na mke wake.
Okay.
Na ukikuta hata hizo frequency, unajua hizi redio sasa hivi hizi huwezi kupata frequency 88 nukta ngapi hapa Tanzania. Hizo zishachukuliwa kitambo.
Okay.
Na ndio maana nikitaka mimi nifungue radio sasa hivi, nikitaka frequency namfuata Mbengo. Unakuta Mbengo ana frequency ya radio lakini hana pesa ya kuendesha radio. Lakini ukishanunua ile frequency, serikali inachokutaka wewe kuwa unalipia kodi. Yaani TRA lazima uwaone, ulipe chao.
Okay.
Hawahitaji utafungua lini. So kuna frequency ambazo zimekaa tu. Kwa hiyo mtu unamfuata. Kwa mfano kuna radio moja Passion FM, nafikiri unaijua. Ilianza Mwanza, ilichukua vichwa kibao kupeleka Mwanza kule. Ilifunika radio zote pale Mwanza. Lakini leo yule jamaa hakupata faida. Watangazaji wakakimbia wote wakarudi Dar. Mpaka leo ile radio ina mtangazaji mmoja na mlinzi getini.
Ina mtangazaji mmoja.
Mmoja, kipindi kinaitwa Michano Time. Mimi ndo nakwambia. Iko Mwanza. Kwa hiyo wale watangazaji wote maslahi hawapati, wakarudi Dar.
Okay.
Aliwaleta kibao, yani wote wakali. Akawapa bonge ya nyumba, yani wanaishi comfortable, lakini jamaa akawa hapati faida. Nafikiri kukosa matangazo, redio na TV kulipe uweze kuwalipa wafanyakazi mishahara, matangazo. Bila matangazo imekula kwako.
Bila matangazo you have nothing wanasema.
Yes. So yule jamaa akaona hapati faida.
Watangazaji wakaondoka. Kwa hiyo kabaki tu na huyo Philbert Kabago ndio mtangazaji anaingia saa 7 mpaka saa 10 on time. Baada ya hapo redio unaweza ukaseti kompyuta ukapanga nyimbo zinalia mpaka kesho asubuhi au mpaka mchana. Watu wanakula tu mangoma, wamelala, wanajua kumbe ni kompyuta.
Wanajua kuna DJ kumbe ni kompyuta.
Kumbe ni kompyuta inajipiga. Kwa hiyo radio sasa imebaki mtangazaji moja na mlinzi getini wa kulinda. Sasa maana yake unafungua radio huna plani. So radio kwa mfano ile swala la frequency nyingi zinatokea Zanzibar. Mfano hii Mjini FM, hiyo ni frequency za Zanzibar. Na ndio maana hata walipopigwa faini, kama kuna kipindi uliona Mjini FM wamepigwa faini milioni ngapi? 5.
Milioni 5, yes.
Wasafi wakapigwa milioni 10.
Milioni 10.
Sawa. Kosa lilikuwa ni nini? Kosa ni kwamba wakati wanagewa leseni Zanzibar, serikali inakwambia au TCRA inakwambia ni lazima uwe na vipindi vinavyohusu Zanzibar. Na hivyo vipindi kama vinahusu Zanzibar, maana vijana wa Kizanzibari watapata ajira.
Okay.
Wao walivyoanza kwenda hewani, ushawahi kuona Wasafi kuna kipindi kinatokea Zanzibar au Mjini FM?
Kuna. Kuna.
Ndio ile fine.
Okay. Hapo sasa ndio umenifungua masikio. Na maana kuna vingi sana sivifahamu na madini ndo napata leo hapa kwa Konki. Kwa maana hiyo hata zile faini zilizokuwepo walizopigwa ni kwa sababu hiyo. Lakini kulikuwa kuna mtangazaji ambaye anatokea Zanzibar pale Wasafi, ameshafariki.
Yaani sio mtangazaji, vipindi Zanzibar ni nchi, sisi huku ni Tanganyika, tumeungana tu.
Okay.
Ndio maana huko kuna baraza la sanaa BASATA, kule wana baraza la sanaa.
Sasa na sasa.
So unapofungua biashara kule unafuata sheria za kule. Ukifungua huku bara unafuata sheria za bara. Na ndio maana wewe ukiwa na kiwanja, hati ya kiwanja chako inaandikwa kiwanja namba fulani, Jamhuri ya Tanganyika, sio Jamhuri ya Muungano. Kiwanja kikiwa Zanzibar ni Jamhuri ya Zanzibar. Kwa hiyo kiardhi,
Kila mtu anamiliki ya kwake.
yes.
Ila kwenye kuungana biashara na nini tuko sawa.
Muungano ni kitu kingine huko.
Okay. Hapo sasa nimeelewa. Sawa, nataka pia tulizungumzie hili.